Mtazamaji wa Global TV, hapa tukiwa bado tuko maeneo ya Rombo, ikiwa ni tarehe 6 ya mwezi wa pili mwaka 2023, mwendelezo wa taarifa mazishi ya ndugu zetu 13 wa kwa Mrema ambao ni ndugu wa ukoo mmoja. Miongoni mwa viongozi ambao wamepata nafasi ya kuzungumza hapa ni mkuu wa wilaya ya Lushoto ambaye amekuja kumwakilisha mkuu wa mkoa wa Tanga. Yeye anaeleza kwa namna ambavyo alifika awali kabisa mapema kwenye eneo la tukio ajali ilipotokea kule Korogwe mkoani Tanga, na anaeleza kwa namna ambavyo yeye kama kiongozi wa serikali walivyoshirikiana na wananchi katika kuwanusuru majeruhi na kutoa huduma za kwanza kuanzia siku ya kwanza hadi siku ya leo. Mheshimiwa Kalisti Lazaro huyu hapa anatoa taarifa hiyo kwa ndugu ambao wanamsikiliza kwa umakini sana. Kutokana na taarifa yake, labda huenda wengi wao ndo wanaisikia kwa mara ya kwanza na kuona kwa namna ambavyo kiongozi wa serikali na serikali kwa ujumla ilipambana katika kuwaokoa ndugu zao siku ya ajali, siku ya tarehe 3 ya mwezi wa pili mwaka 2023.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Kilimanjaro, Mheshimiwa Nurdin Babu, Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Mkoa wa Kilimanjaro, Mheshimiwa Waziri na mbunge wetu wa Rombo, Kaimu Ras, viongozi wa dini, kamati ya siasa ya mkoa na wilaya, kamati ya ulinzi na usalama, ndugu waombolezaji, masista, Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nimesimama hapa kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Tanga, Mheshimiwa Omar Mgumba, ambaye aliniagiza niongoze msafara wa kuleta wapendwa wetu katika mkoa wa Kilimanjaro. Pamoja na msafara huo, lakini mimi ni mmoja wa viongozi ambao usiku ajali inatokea, ni mmoja wa watu wa kwanza kufika kwenye eneo la ajali. Nilifika kwenye eneo la ajali, baadhi ya majeruhi na maiti ilikuwepo wakati tunawapeleka hospitali ya Korogwe. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nimekaa na ndugu zangu hawa. Ajali hii imetokea, lakini walikuwa wanaongozana kosta mbili. Kosta moja ilikuwa imebeba mwili wa marehemu Athanas Mrema, na ndio iliyopata ajali na wengi ndio waliofariki kwenye gari ya kwanza. Gari ya kosta ya pili ilikuwa na ndugu vile vile, wao hawakupata madhara. Tulisaidiana kuokoa baadhi ya watu na walifika, walikuwa kama sehemu ya timu ya uokoaji. Baada ya msiba huu, ndugu wote waliokuwa kwenye kosta ya pili na wale waliobaki ambao hawajaumia, sisi kama mkoa na Korogwe tuliwahifadhi na tulitengeneza msiba, tulifanya kama boma, tuliwapatia sehemu ya kujisitiri, kuoga na kulala na kufua nguo zao, kwa sababu walikuwa na madamu ya kwa ajili ya kuokoa ndugu zao. Kwa mkoa tulifanya kadri tuwezavyo, na ndugu wote waliobaki ambao hawakupata madhara tumekaa nao kama ndugu, tumeishi nao, tumekula nao. Na mkuu wa mkoa wa Tanga amefanya jitihada zote kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwamba ajali hii, msiba huu ni wa kitaifa. Kwa kama mkoa wa Tanga tulibeba, nafikiri uliongea naye kwamba huku msio na wasiwasi kwa mkoa wa Tanga. Tumefanya kadri iwezekanavyo. Hata majeruhi ambao wamebaki kwenye mahospitali yetu, mmoja yuko Muhimbili na wengine wako hospitali ya mkoa wa Tanga, wako chini ya usimamizi wa serikali na wanapata huduma zote kwa gharama za serikali. Kwa ndugu zangu wana Rombo, Mheshimiwa mbunge na timu nzima ya Kilimanjaro, serikali yetu chini ya rais wetu toa maelekezo kwamba huu msiba ni wa tofauti. Kupoteza watu 20 kwenye ajali moja, tena wa ndugu wa ukoo mmoja, asilimia kubwa. Msiba huu ni wa tofauti. Tumehudhuria msiba mingi, lakini kwa mara ya kwanza katika maisha yangu nashuhudia ukoo mzima Unapata madhara. Sisi tumesikitika, lakini njia ya Mwenyezi Mungu ni nyingi. Pengine hii ndio njia ya ambayo Mungu imewapendeza. Niwape pole, sina maneno mengi. Tumeshaongea tukiwa Tanga, kwa mkoa, pole sana. Huu msiba ni mzito kwako, lakini sisi na wewe tuupokee kwa imani kuu. Asante sana.
Weka komenti yako hapo chini kistaarabu, na huu tu ni mwendelezo wa update na taarifa zinazohusiana na safari ya kuwapumzisha hawa ndugu zetu. Global TV bado tuko Rombo kwa ajili ya kuangazia mwanzo hadi mwisho wa safari hii, na tunaendelea kutoa pole kwa ndugu jamaa na marafiki ambao wameguswa kwa kiasi kikubwa na msiba huu. Mimi ni mwandishi msomi, naitwa Korumba Lebabas. Kwa heri.
Mkuu wa Chuo cha Maji anawatangazia wadau wote kuwa tarehe 8 hadi tarehe 10 Machi 2023 kutakuwa na kongamano la kimataifa la kisayansi la maji, yani Second International Maji Scientific Conference, litakalofanyika katika ukumbi wa mikutano wa Ubungo Plaza jijini Dar es Salaam. Wadau wote mnakaribishwa kujisajili kwa ajili ya kuhudhuria kongamano hili kama mshiriki wa kawaida, kufanya mawasilisho na maonesho ya kitaaluma na biashara, au kuendesha warsha na semina kupitia linki ya kujisajili inayopatikana kwenye tovuti ya www.jwempo.ac.tz. Aidha, wadhamini wote mnakaribishwa kudhamini kongamano hili ambalo ni muhimu sana kwa uendelevu wa sekta ya maji nchini. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0654 136 369 au 0657 973 237 au 0786 801 863.